Ibana, mchezo umekamilika, mmeondoka na ushindi wa goli 4-1. Kiufupi, mchezo umeuonaje na kiwango cha Yanga umekiona wapi?
Mimi nadhania mpira ni mchezo wa wazi. Siwezi kusema mengi sana kwa sababu mimi si mtaalamu sana wa mpira. Lakini japo kwamba ni msemaji wa timu kadhaa Zanzibar, nimetoka Zanzibar toka Yanga Day, nipo mpaka leo sijaondoka. Mimi ni kakake Zuchu kabisa. Unamuona Zuchu, mimi ndo kakake.
Yake Zuchu.
Ya kabisa. Niko Zanzibar naishi kule. Kwa hiyo siwezi kusema Yanga ama kiufupi mchezo tu umeona toka tulivyoanza mechi ya mwanzo. Yanga sasa hivi haina mpinzani, ilikuwa tupewe kombe letu tu. Mpira umeuona, umechezwa vizuri, watu wamepasia vizuri na mpaka sasa hivi unavyoona tumechukua kombe kwamba kuonesha dunia nzima kwamba Yanga haina mpinzani Tanzania. Mpaka sauti zimetoka maana tumeridhika na timu yetu. Mimi naweza kusema hivyo tu. Nyote mmeona, siwezi kusema kitu, nyote mmeona.
Ubora wa Yanga ulikuwa wapi na udhaifu wa Azam uko wapi kiasi ya kwamba anapoteza goli 4-1?
Quality ya wachezaji. Quality ya wachezaji Yanga iko juu sana. Performance nini kila kitu. Quality iko juu sana sana sana. Kama unavyoona tumeprocess mipira vizuri na tumepata matokeo kama unavyoona, mkubwa atajulikana tu. Wewe kwenye ngumi zozote mbabe atajulikana. Na mwisho wa ngumi utajua nani anashinda, nani kapigwa.
Okay. Ni mchezaji gani wa Yanga amekuvutia zaidi au kutokea Azam amekukosha zaidi?
Yeah. Kutokea Azam gani? Mimi sisemi, namwambia huyu nani alokuvutia leo?
Wachezaji wote wa Yanga Africa Sport Club wamenivutia.
Lakini nani ambaye unahisi wewe?
Amenivutia sana Yanga Africa Sport Club. Mimi hamna mchezaji aliyonivutia, wote wamenivutia.
Mimi naweza kusema, naweza kumpa Pacome Zouzoua kwa sababu toka game ya mwanzo mpaka leo kaamua, anaiamua nini afanye. Naweza kumpa Pacome Zouzoua japo kwamba wote wanajeshi wetu wamepigana vizuri, tunawapa shout out zote. Baka nani mabeki wetu wamefanya kazi sana kwenye game ya Simba kama mnaona. Game ya Simba ilikuwa ngumu sana, lakini leo wamejulikana mchuzi nini pumba na mchele zimejulikana. Tumeona game ya saa 9 walivyocheza na tumeona game ya usiku ilivyochezwa. Nani kajulikana mbabe na nani baba, nani baba wa sasa hivi wa ligi ya Tanzania.
Gemu ya mtani wako Simba dhidi ya Coastal umeionaje? Umeitazama kwa namna gani?
Nimeiona, niko nyumbani, mimi kwetu hapo tu Kipinda. Nimeitazama nyumbani, nimeimaliza kabisa ndio nipo nikaja hapa. Ya kawaida sana. Yaani kiwango cha Simba ndio umekiona pale. Si juzi wamekuja kutukazia kitu gani? Yaani wale walikuwa wale minazi 8 ilikuwa tumemaliza kazi. Nashangaa siku ile wamekuja kutukazia, kumbe wamekuja wamekamia sana. Ilikuwa game iko wazi, ilikuwa tuwapige kama hizi 4 tumalize kazi. Mchezo umeisha kitambo sana. Kutaka mimi nachoambia kama bosi wao wamesema katoa tangazo siku mbili hizi hapo kwamba wanataka kuongeza striker, wameona mapungufu. Alafu dirisha ingekuwa lishafungwa, it's too late. Ingekuwa vipi?
Prince Mpumelelo Dube ametokea Azam, amepata goli. Faisal alitokea Yanga, amepata goli. Ni wapinzani ambao wamekutana, lakini kila mtu amepata goli. Unadhani ubora wa Dube umefikia level gani kiasi kwamba anakuwa na uwezo wa kuscore mechi yoyote ambayo anacheza akiwa na Yanga?
Dube no bado, yani pale ndo kwanza hajafungua hata koki. Yaani pale koki haijafunguliwa kabisa yani. Yaani sasa hivi tunaonyesha tu kwamba Dube huyu hapa. Chama bado na Chama sio pia sio kama akaonyesha kile, lakini tuna matumaini makubwa sababu tumechukua Chama, sio kama labda tuna shida naye sana. Kama unavyoona kama Ali Kamwe msemaji wetu alivyosema. Amesema msemaji wetu amesema kwamba tuna saini kuwakera tu. Sasa shida ya ndugu zetu wanamlaumu Chama sana, alikuwa mimi naweza kaongea kitu kimoja, walikuwa walikimlaumu Chama sana, oh Chama hana kitu, sio Chama hana kitu. Unajua kila mpira, unajua binadamu kama samaki, kila akikua anazidi kupungua nguvu. Huwezi Chama kakutolea kitu kama ulivyo kipindi unamchukua, unamleta Chama Simba. Anaanza mwanzo mpaka anamaliza kwenye performance ile ile. Haiwezekani. Huyu sasa hivi kidogo kashatumika sana. Umwanzi 70 kuelekea juu, 65 kuelekea juu, lakini wewe unaanza mwanzo akupa kitu kile kile kama yule Chama yule, haiwezekani. Bro, Chama sasa hivi kashakwenda edge, naweza kusema sisi tumekuja kama Young African, tumekuja kumsaidia.
Baba Azam kavamia kesi sio yake.
Haimuhusu.
Azam kala kipigo, Azam kala kipigo cha kaka yake.
Haimuhusu kabisa.
Umeshanyelewa baba eh? Dunia inabadilika. Leo Kolo kucheza saa 8. Dunia inabadilika baba. Yaani hivi mechi ya leo tumecheza klabu bingwa. Azam tumemfundisha kwamba bana wewe mdogo wake Kolo unaenda klabu bingwa. Mpira unachezwa hivi, unatakiwa uwe na nidhamu. Sio unatuchezea sisi mpira wa sembara. Yaani hata waeleweki hata kidogo. Kwa hiyo tumemfundisha. Na wale waluza wale waluza kucheza saa 8 wameshauona mpira tulivyoucheza. Baba, mwaka huu na unbeaten. Mwaka huu na unbeaten. Imeisha, naondoka.
Tukutane ligi ikianza.
Wewe uogopi, hawaogopi, jamani hawaogopi, Makolo muogopi, Azam muogopi.
Wewe unataka
Sikizeni kauli mbiu jamani. Miss Buza ndo nawakilisha.